Sasa mume wangu ana kasoro ambayo mimi nilikuwa sifurahii. Yaani kiufupi, alikuwa na kasoro ambayo mimi nilikuwa inanikwaza na inanikosesha amani. Mume wangu alikuwa na maumbile madogo hapo awali. Kwa hiyo mimi nikifanya naye tendo huwa sifurahii kabisa.
Subiri kwanza, unaotaka uniambie alikuwa na maumbile madogo, yani kivipi? Kwamba alikuwa na kibamia au alikuwa kadogo sana?
Yaani tuseme alikuwa na kibamia. Kwa hiyo maana mimi nikifanya naye kile kitendo nakuwa nifikishi ninapotakiwa. Na mimi kumsaliti mume wangu siwezi kwa sababu nampenda. Yaani siwezi, yaani alikuja kuwa makubwa kupitiliza. Yaani mpaka nilivyokuwa nataka mimi sasa ni tofauti. Kwa hiyo ikapelekea sasa nikikutana naye inakuwa ni maumivu kwangu, yaani naumia mimi. Kwa sababu nilichokitaka ni kia kimezidi zaidi.
Bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Unayemuona mbele yako ni mwanadada ambaye ana kisa kizuri kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, naweza nikakwambia utakosa habari zetu pindi zinapokuwa hewani. Tupo na mwanadada ambaye yeye ana kisa na mkasa kikubwa kulingana na vitu vyake ambavyo vimemkumba katika maisha yake ya ndoa, na pale tu baada ya kufunga ndoa na mume wake takribani miezi miwili iliyopita. Leo tutakuja kujua kwamba ni nini ambacho kilimkuta. Dada habari yako?
Salama.
Labda dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nana.
Nani? Labda kwenye ndoa yenu mpaka saizi mna muda gani tuseme?
Tuna miezi miwili.
Miezi miwili. Mnapenda na mnapendana.
Tunapendana ndio, lakini sio kwa sana kutokana na sababu zilizojitokeza.
Utuambia kwamba kuna kisa hicho ambacho nataka tusimulie. Labda unaweza ukatupa kidogo safari ya kisa chako mpaka ikatokea hivyo vitu.
Nilifanikiwa kuolewa na huyu mume wangu ambaye naishi naye sasa hivi, na tumefunga ndoa takriban miezi miwili sasa hivi tangu tumefunga ndoa. Wakati nipo naye katika mahusiano sikubahatika kukutana naye kimwili.
Yaani kipindi mpo kwenye mahusiano hukubahatika kabisa labda kukutana naye kama vijana wa sasa hivi ambao lazima huwa wanakutana kwanza, wanaonjana na kulana wanasema, afu ndo mwisho wa siku wanaingia kwenye ndoa, si ndio?
So mimi sikubahatika kukutana naye, yani sikuwahi kukutana naye kabla ya ndoa. Na ni mwanaume tu alikuja tu ghafla, yani alikuja kwa muda huo huo na akihitaji kufunga ndoa na mimi kwa muda huo huo. So nilimkubali kwa sababu mwenyewe nilitokea kumpenda na yeye alinipenda. Baada ya hapo akanichukua tukaenda kuishi kwake kama mke na mume. Lakini sasa mume wangu ana kasoro ambayo mimi nilikuwa sifurahii. Yaani kiufupi, alikuwa na kasoro ambayo mimi nilikuwa inanikwaza na inanikosesha amani. Mume wangu alikuwa na maumbile madogo hapo awali. Kwa hiyo mimi nikifanya naye tendo huwa sifurahii kabisa.
Subiri kwanza, unaotaka uniambie alikuwa na maumbile madogo, yani kivipi? Kwamba alikuwa na kibamia au alikuwa kadogo sana?
Yaani tuseme alikuwa na kibamia. Kwa hiyo maana mimi nikifanya naye kile kitendo nakuwa nifikishi ninapotakiwa. Na mimi kumsaliti mume wangu siwezi kwa sababu nampenda. Yaani siwezi kumsaliti. Kwa hiyo baada ya kuhangaika kwa watu huku, ndugu jamaa na marafiki, nikajaribu kuwaambia, kuwashirikisha ambao ni watu wangu wa karibu sana, ambaye hao nikifikisha mambo yangu wanaweza kunijibu. Nijaribu kumfikisha bibi yangu ambaye ndo naona ndo mtu sahihi kwangu, lakini akaniambia inatokea tu hivyo, kwa mvumilie kama mumeo. Lakini majibu yake hayakuniridhisha. Nikajaribu kutafuta mbinu nyingine. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia hata mimi mume wangu alikuwa hivyo hivyo, nitakusaidia. Nikamwambia utanisaidia kivipi? Kuna sehemu nitakupeleka. Nikamwambia utanipeleka wapi? Akaniambia kuna mganga mimi namfahamu, naomba nikupeleke, mume wako ataenda kuwa sawa. Nikamwambia kuhitaji pesa nyingi? Akaniambia hapana, kuhitaji pesa nyingi. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikatoka hiyo siku na rafiki yangu kauzana mpaka kwa mganga. Kufika kwa mganga kana kumuelezea yeye mganga sasa kama ndo mimi kwa baba uhalisia. Basi kumuelezea mganga pale, mganga akasema basi mimi nitafanya nini? Nitawasaidia, ila gharama yake itakuwa isiyopungua 500,000. Sasa mimi nikiangalia sina kazi, sina biashara. Mganga amenitajia hela nyingi, hiyo naitoa wapi? Umeona? Rafiki yangu akaniambia basi sawa, tufanye juu chini, ili mradi tufanye nini? Wewe upate hiyo hela, ili mradi uje usibu mume wako. Mimi nikamwambia sawa.
Basi kama unajua sehemu zile za mikopo nipeleke, ili mradi nikafanya nini? Nikamsaidia mume wangu. Kwa hiyo ikanilazimu niingie kwenye mikopo ili mradi nimsaidie nani? Mume wangu. Awe na maumbile ambayo nataka mimi. Awe na yani na awe na yani nikifanya naye nilizike naye. Basi tukaenda kwa kwenye mkopo ukachukua 700,000. Nimechukua 700,000 nimerudi kwa ule mganga, mganga akaniambia basi ibidi ukae kambi hapa. Yaani nikae kwa
Anayetakiwa akae kambi ni wewe au yeye?
mimi hapa ambaye ndo mume wangu. Nikae kambi, yani nikae hapa siku 2 au siku 3. Huku matibabu yanafanya nini? Yanazidi.
Mume wako hapo naye upo naye au yeye hayupo?
Hapana, mume wangu hajui kama nilikuwa namfuatilia kwa vitu hivyo.
Ah, sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo mume wangu akanipigia simu, maana nimwaga naenda kwa mama. Mbona mpaka sasa hujarudi? Nikamwambia kuna shida. Ule mdogo wangu anayekaa Mbezi anaumwa, kwa hiyo itabidi niende kwake kwa sababu yupo peke yake. Akanambia sawa. Kwa hiyo utarudi lini? Nikamwambia sijui, atakapokuwa sawa itabidi basi mume wangu kwa sababu ana shida. Ni mtu ambaye yani ipo simple. Akanambia basi kaa, akikaa sasa utarudi, hata utakaa wiki ikiwa sawa utafanya nini? Utarudi nyumbani, wewe ni mke wangu. Nikamwambia sasa mume wangu nashukuru. Kumbe muda huo mimi nipo kwa mganga. Na huko kwa mganga ni mbali, yani ni Mbezi kwa mbele huko. Umeona eh? Basi nimefika pale nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, huko akanafanya dawa za mbali. Akanipa na dawa za karibu, akaniambia hii ukirudi utamchanganyia kwenye chakula, nyingine utampa kwenye maji ya kunywa hivyo. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikaanza taratibu. Nikimtengea chakula namwekea, nikimpa maji ya kunywa namwekea zile dawa. Sasa kadri siku ninavyozidi kwenda, ninavyozidi kukutana naye, naona maumbile yanazidi kufanya nini? Kubadilika. Yaani yamekuwa makubwa, nikawa nafurahia sasa nimepata kitu ambacho nini nakitaka. Basi tukaenda pale, tukaenda hivyo dawa zikatumia katumia, mwisho wa siku sasa. Yaani kija kuja kutokea. Yaani yalikuja kuwa makubwa, yaani yalikuja kuwa makubwa kupitiliza. Yaani mpaka nilivyokuwa nataka mimi sasa ni tofauti. Kwa hiyo ikapelekea sasa nikikutana naye inakuwa ni maumivu kwangu, yaani naumia mimi. Kwa sababu nilichokitaka ni kia kimezidi zaidi.
Kwamba sasa yani maumbile yaliongezeka zaidi hapa.
Yaani ilikuwa makubwa sana tofauti na nilivyokuwa nataka mimi. Yaani mimi nataka makubwa lakini asizidi. Sasa maumbile yake yalikuwa makubwa sana mpaka nikikutana naye, yaani nikikutana naye kwenye tendo la ndoa naumia sasa. Nikaanza sasa kujutia, bora ningemwacha vile vile.
Na ukubwa wake ulikuwaje? Yani ukubwa uliongezeka sana au ilikuwaje?
Yaani sana, yaani sijui nisemeje, yaani sana ni maumbile ambayo hayaelezeki. Kwa sababu kusema mpeleke hospitali akasaidiwe, wenyewe atashindwa kusema siku na pete, siku na nini, haiwezekani. Kwa sababu yani yamezidi sana, ni makubwa. Kwa baada ya hapo nikarudi kwa yule mganga, nikawa nampigia simu. Kwanza nikaanza kumlaumu rafiki yangu, kama umenipeleka wapi mume wangu mbona amebadilika sana? Akanambia hata mume wangu kwa hivyo atakuja kukatakasa, nikamwambia hapana. Almost sasa hivi wiki nzima ipo hivi hivi, na maana kashakuwa hivyo. Basi nipigie simu mganga, mpigie simu mganga akasema dawa aliyokupa ndio hiyo. Na hapo haiwezekani kurudishika. Yaani atabaki kuwa hivyo mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo nikaanza kupata tena huzuni, nikaa nikikaa mwenyewe mtu wa kulia, sielewi nafanyeje. Na hapo nikikumbuka nimekopa hela na nadaiwa na sina hata 100 baada ya kurejesha marejesho kule ya mkopo. Kwa hiyo nikawa naumiza kichwa, Mungu namsaidieje? Ndio nishamtia ukilema mimi mwenyewe kwa ujinga wangu mimi mwenyewe na kwa tamaa zangu. Maana hizo tuseme ni tamaa. Sikuweza kuridhika naye. Kule nadaiwa.
Lakini baada ya kuweka sasa mganga kuongeza ikawa kubwa kama ya punda, ina maana sasa sulianza kulizika.
Baada ya kuridhika ikawa maumivu kwa sababu nilizidi sana kwa kukutana naye na kwa sifurahi kile kitu, naumia kiufupi. Yaani siwezi.
Ina maana mlikuwa mnakaa mbali sana, ina maana yeye ilikuwa imezidi oversize kiasi kwamba kila mmoja anakuwa huku na huku.
Yaani mimi kwa mfano nikikutana naye kwenye tendo, yaani anakaponiingilia yani naumia, nakuta muda mwingine mpaka inafika yani kwenye kama nini ya kizazi.
Kumbe inafika hadi cha kwenye kitovu kabisa,
Kwa hiyo inanipelekea nakuwa napata maumivu makali.
hadi kwenye chembe ya moyo. Bwana wewe ambaye hujasubscribe utakosa visa hivi. Baada hapo sasa ulirudi kwa mganga. Mganga umesema akwambia itabaki hivyo hivyo. Kwa ikawa
Mganga akaniambia itabaki hivyo hivyo, nikamwambia mganga nisaidie, nitakupa hela unayotaka. Nitakupa chochote utakachotaka wewe nitakupa. Ili mradi mume wangu awe sawa, basi uyapunguze hata kidogo. Akaniambia haiwezekani hapo ishakuwa hivyo na hapo haiwezekani kuondoka tena maumbile. Kwa hiyo nikabaki na mama tu rafiki yangu najilaumu mimi mwenyewe. Nikajaribu tena kuomba ushauri kwa watu wengine. Wakaniambia sasa kama mganga amekwambia hivyo inakuwaje?
Nilivyorudi kwa bibi yangu, bibi yangu alinilaumu sana, akaniambia si nilikwambia utulie hivyo hivyo. Nikamwambia bibi, sababu nilishindwa kumsaliti mume wangu. Kwa mwisho wa siku ningepekea ningemchiti. Kutokana na vitu anavyonipa mimi siriziki navyo. Yaani siriziki naye katika tendo. Akaniambia kwa unafanyeje? Bibi yangu naye ni mtu wa zamani zamani, akajaribu kuangalia bado anazijua zijua za watoto wa kiume, lakini pia haikusaidia chochote. Kwa hiyo ikabaki hivyo yani. Mwisho wa siku nikawa nauza vitu kila siku. Maana nimechukua kitu changu cha ndani chini nimeuza, maana nimechukua chini nimeuza, ili mradi maisha yangu yaweze kwenda sawa, mume wangu apone. Lakini sasa nitembea kwa waganga, kila aina ya mganga.
Kwani hapo sasa mume wako alikuwa anajisikiaje yeye kama yeye, ukiachana na wewe, yeye kama yeye alikuwa anajisikiaje kipindi maumbile yapo vile?
Yeye mwenyewe kwa anajichukizia, maana baadaye tulikaa kaja kuniulizaga. Kwa hiyo mimi itabidi tu nimwambie ukweli. Mume wangu bana, mimi nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia sawa, ulifanya hivyo sababu wewe ujiridhishe wewe mwenyewe. Lakini hata mimi ananitesa. Yaani kwa sio mimi tu peke yangu. Yaani mume wangu anamwambia kwa anafanya nini? Yanamtesa.
Ina maana alikuwa anafika usawa gani akivaa labda suruali?
Kifupi haielezeki, lakini makubwa, kwa sababu hata akivaa nguo yani haikai vizuri. Yaani mtu akimuona anaweza kujua ni mwanaume ambaye yani anahitaji muda wote, kumbe hamna, ni maumbile yake jinsi yalivyo. Na akiwa anahitaji ndo anazidi kuwa makubwa. Kwa hata yeye mwenyewe pia alikuwa anamtesa. Kwa hiyo inabidi ashirikiane na mimi sasa ili tuweze kuhangaika, yeye afanye nini? Akae sawa. Lakini kama sehemu tutakaoenda tunaambiwa hivyo hivyo. Tulimaliza waganga, tumemaliza kuuza vitu vya ndani vyote. Ili fupi ndoa yangu haina nini? Haina tena amani. Haina amani kiukweli. Mume wangu anaumia na mimi mwenyewe vivyo naumia. Kwa hiyo kama kuna mtu anayejua chochote kuhusu hili aweze kunisaidia jamani.
Bwana, hiki kisa ni hatari unavyoambiwa kwamba kama kuna mtu anazijua dawa aende akasaidiwe. Labda ukujaribu kutembelea sehemu mbalimbali, labda kwa waganga, kwa wachungaji, mashehe nini wakusaidie.
Hapana kwa kweli. Maana mimi mwenyewe naogopa kupeleka kisa kama hicho. Yaani ukibaba unaambiwa mume wako amekuwa hivi kwa kisa gani, unaweza kuhadisia hicho kisa. Ni kwa mbele za Mungu. Mimi mwenyewe nafsi inanisuta. Na mwenyewe naona kama nimemnini Mungu, kwa sababu Mungu amemuumba vile lakini mimi sikuridhika. Kwa mimi naona kama nimemkosoa Mwenyezi Mungu.
Na unahisi kwamba hii itakuwa labda ni laana.
Ni laana, kwa sababu kama ningeridhika singenikuta haya. Kwa sababu Mungu amemuumba vile. Haiwezekani bro mimi nimeumbwa hivi, alafu nikataki kuwa mweupe. Hapo nakuwa namkufuru Mungu kwa sababu Mungu ameniumba mimi hivi. Ana sababu yake kuniumba hivi. Ya nini nijibadilishe niwe mweupe? Au kama nimeumba sina shape, kwa nini nikajiongeze shape?
Sasa lakini mashepu si ndo kama hivyo Uturuki watu wanaongeza ili Konde Boy awape.
Ndio hivyo tu wanaongeza wengine, lakini kwangu mimi naona ni dhambi. Kwa hata hii moja hii nilofanya ni mojawapo ya dhambi kubwa ambayo inafanya nijutie maishani kwangu kote. Kwa sababu ndoa yangu haina amani, ndoa yangu haina furaha. Yaani najikuta nipo nipo tunatamani hata ndoa yenyewe ifanye nini? Ivunjike tu. Lakini sasa nawaza muda mwingine nidai talaka, lakini nitakuwa namkosea yule mtu. Sababu mimi ndio chanzo cha kufanya vile. Na mume wangu ananipenda kupita maelezo. Kwa mimi narudi kwa Tanzania, narudi kwa watazamaji, kwa yote anayejua dawa ambayo nahisi itakumsaidia basi anisaidie mume wangu aweze kukaa sawa. Ni hilo tu naomba.
Bwana, umesikia anachoomba dada hapo kwamba ni kikubwa. Watu wengi wamekuwa wakifanya kufuru. Yeye mwenyewe mume wake alikuwa na umbile tu dogo. Lakini sasa unaambiaje pia kina dada ambao wanalalamika waume zao wanavibamia, hawalizishwi? Kwa sababu kweli kina dada sasa mmekuwa mkilalamika, watufikishi tunakotaka sijui nini, na mwisho wa siku ndoa nyingi zinavunjika watu kwa sababu majirani tayari mnaenda kusambaza unafiki kwamba bwana mimi mume wangu ndio hivyo anako kadogo kama pipi kifua. Ili sasa unaambiaje wao?
Mimi naomba tu dada zangu hadi wa mama pia kama wanaonisikia. Sababu kuwa mkubwa sio kujua kila kitu. Na kuwa mdogo sio kama ndo hujui kila kitu. Unaweza kama mdogo unajua vitu vingi kuliko hata mtu mzima. Kwa hiyo popote walipo wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, mnapotusikia kwa ujumla nazungumzia wanawake. Mriziki na maumbile waliokuwa nao wanaume zenu. Hata kama ukimkuta mbele yake ni dogo, rizika nalo. Au tumia njia ambayo unahisi kukutana naye. Ukikutana naye yeye utarizika kwa namna yoyote. Lakini usikubali ukashawishika ukaenda kutafuta njia ya kuongeza maumbile kwa hao waganga, siko nani. Ni bora uende hospitali wakupe utafanya nini, labda kuna dawa labda ya kunywa wakati wa tendo, labda hivyo.
Sababu nimekuja kusikia baadaye, yani mshafanya makosa. Ndio rafiki yangu kuja kuniambia ungeenda hospitali sababu kuna dawa si ukinywa mtu anaweza akakulizisha. Mwanaume anakuwa anapata ile energy. Kwa hiyo ndio hivyo nashauri, ukiona mwanaume wako yupo sawa katika maumbile yake akulizishi au akufikishi unapopataka, basi jaribu kutembea hospitali, kaongea na madokta, labda anaweza kukusaidia. Lakini msifanye kama nilichokifanya mimi. Mimi mwenyewe najutia na nimemkosea sana mume wangu na nimemkosea pia Mwenyezi Mungu. Hivyo wanawake zangu tuliziki na wanaume wanaotuoa kwa wale wote waliokuwa nayo. Ni hivyo tu.
Okay bwana, mimi nahisi hiki kisa wengi kitawasisimua. Basi cha muhimu na kuomba usubscribe, ucomment, ulike, ushare kazi ili kuweza kupata taarifa zetu soon itakapokuwa hewani. Tunaendelea na part 2.